Kwanza APLA ni chama cha maafisa uhusiano wa umma Afrika, na kwa mara ya kwanza Tanzania ina host mkutano huu ambao unahusisha karibu uwakilishi kutoka nchi mbalimbali kutoka Afrika. Mpaka sasa tuna nchi kama 24 ambazo zimeconfirm kushiriki. Ushiriki ni kwa idadi ya namba, kwa maana nchi zingine zinaweza kuleta hata uwakilishi wa zaidi ya watu wawili au watatu ama zaidi. Lakini mkutano huu ni muhimu sana kwa sasa katika Afrika, kwa sababu Afrika ni bara ambalo limegubikwa na migogoro huko nyuma na hakuna jambo jema ambalo limekuwa likitoka katika nchi za Kiafrika, na tunahisi sasa ni wakati mwafaka kwa Afrika kuwa na sauti yake wenyewe, kwa sababu kwa mara nyingi tumetumia midomo na sauti za vyombo vya kimataifa kama CNN, Reuters, Associated Press kusema yote ambayo yanatoka Afrika. Kwa sasa tunahisi ni wakati mwafaka kwamba Afrika iamke na iwe na wasemaji wake wenyewe na kujaribu kueleza ukweli ambao umekuwa ukipindishwa kwa muda wa miaka mingi, na kutokana na uoga wetu, labda tumetoka katika mikono ya ukoloni, tumetoka katika utumwa. Sasa Afrika imeamka na tunadhani sasa tunaweza kuwa na sauti ya pamoja kusimama na kusema kwa niaba ya Afrika na kusema habari yetu wenyewe. Mada kuu ya mkutano wetu ni Afrika imara yenye uwezo wa kuhimili vishindo katika medani za kimataifa katika masuala ya mawasiliano. Na hii ndiyo itakuwa mada kuu ambayo itatufanya tujadili namna mbalimbali ambavyo kwa kiasi gani Afrika inaweza kuhimili migongano, ushindani katika medani za kimataifa ili iweze kuwa sauti ya Waafrika kuongea ama kuzungumza kwa niaba ya Waafrika wenyewe. Na tunaamini kwamba mkutano huu utatoa fursa mbalimbali za kukusanya mawazo na namna bora Afrika inaweza kuwasiliana na hasa kuhusiana na mambo yake ya msingi na hasa ambayo yale yamekuwa yakipotoshwa katika kwa muda mrefu na nchi na baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa. Tunadhani mkutano huu pia utasaidia na kuwajengea uwezo taasisi zilizopo ndani ya Tanzania, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya muunganiko wa Chama cha Maafisa Mawasiliano Afrika, lakini pia Chama cha Maafisa Mawasiliano Duniani. APRA imekuja na program ambayo inajaribu kusaidia wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya uandishi wa habari na mawasiliano kupata fursa ya kwanza kukutana nao, na wamewaalika kwamba kuwe na uwakilishi wa marais na viongozi wa vyama vya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya uandishi wa habari na mawasiliano ili waweze kupata fursa pia kuhudhuria kwenye mkutano huu. Tunaamini hiyo ni fursa ya pekee kwa sababu ushiriki katika mikutano kama hii ni kwa ajili ya kulipa, ambayo ni pesa nyingi na ni dola nyingi, lakini kwa sasa tunaamini fursa hiyo imetolewa bure na uwakilishi huu utasaidia kwa lugha ya Kizanzibari tunasema kushajiisha umma wa Watanzania na hasa wanafunzi wanaosoma taaluma ya mawasiliano ya umma kusimama na kuona mawasiliano kwa mwanga ulio tofauti kabisa na huko nyuma.